Walikuja tena wakajibu na mabunduki na fujo yote, kwa sababu kama kuna swala moja Ruto angetaka isahaulike kabisa ni yale yalifanyika, lakini we can't. With their own blood they went and sacrificed for their future. So when we say we will definitely, because we are taking stock, tunaweza tukaamua pia maandamano hayo awali or even after that. As again, we are not, what we are saying is not written on stone. We have to listen to the ground. Tusikiliza ground. Ikisema ni kesho, hii mafuta ongeza, kwa sababu huyu Ruto alijaribu tukamsukuma sana on mambo ya bei ya mafuta. Kumbuka kwamba mimi nilikuwa mojawapo wa two of the co-chairs juu ya mambo haya NADCO na mtu yake Kimani Ichung'wah, na tuka recommend kwamba usijaribu hii kitu inaitwa G to G, ni gangster to gangster mambo ya mafuta haya. Hii ni pesa inaenda directly kwa mfuko wa Ruto. Kwa hivyo tukawapatia ushauri wetu na they ignored it. Sasa anafikiri kwamba akisema kwamba huku kuna vita ya Iran na Israeli na nini, mafuta inaenda juu, hakuna ambaye anamwamini. So we are very spot on on this thing. Lakini kuongezea yale ndugu Riggy G alisema, najua one term hii is a proper agenda ya wananchi wa Kenya. One term. Na kisha baadaye unasema ile agenda tuko nayo. We know Kenyans are waiting for a manifesto, madam. That manifesto will spell out exactly, exactly. Lakini Wakenya kwanza, nyinyi kina Riggy G na Kalonzo na Wamalwa na JB Muturi na Matiang'i, nyinyi kwanza, kwanza, kwanza tuambieni. All right? We are telling them we are coming out. We're going to return our country to constitutionalism. Katiba 2030, ambayo sasa ni kama ukiangalia kwa makini utapata kwamba serikali ya Ruto imetupilia mbali makadirio including issues on ethnicity. Katiba yenyewe inasema huwezi kuajiri jamii moja, kama ile swala hapa la port. Aha. Ukisoma hiyo orodha, utastaajabu, utastaajabu that katiba inasema huwezi kuajiri mtu wa ethnicity group moja hapa na kuachilia wale wengine. Kwa hivyo tuko ngangari na Wakenya wenyewe wako ngangari. Wakisema tuende maandamano kesho, tutaenda. Lakini sisi lazima tuadhimishe tarehe 25 mwezi Juni.
Na juu ya hayo lazima tuhusishe kila mtu kwa hiyo maandamano, na hatutaki kuwe tu jambo moja. Haiwezi kuwa tu ni mambo ya mafuta, iko mambo mingi. Iko maneno ya mauaji, iko maneno ya uteka nyara, iko maneno ya ufisadi, iko maneno ya SHA. Tunataka tukuwe na maandamano moja ya kumaliza hii maneno yote pamoja, kwa sababu hatuwezi kuwa na maandamano hii ya leo ya mafuta, kesho tunaweka ya masomo, kesho tunaweka ya nini. Hii maneno yote tunataka yote tuweke pamoja. Na pia hiyo siku ya 25 is also symbolic because it will involve the Gen Z, it will involve all of us, Linda Mwananchi, kila mtu. Lakini tunataka tuambie William Ruto, ile maandamano ambayo itakuja sio ile alizoea ya siku mbili inafanywa, anaita Raila, wanaongea, anamwingiza kwa serikali, inaisha. Hii ni maneno itaenda hata kama ni mwezi moja. Ningetaka asome, kuna kitabu moja inaitwa God's Bits of Wood ya from West Africa. Kuna chapter hapo of a general strike ilipangwa. Nataka William Ruto aanze kusoma hiyo. Kwa sababu ile maneno nakuja itakuwa kali.
Je, maandamano yenu ni ya kuondoa serikalini mamlakani?
Hatutaki kuondoa serikali mamlakani.
Malengo yake
Tutaiondoa kwa katiba mwaka ujao. Lakini kuna mambo ambayo hawezi kubalika, lazima irekebishwe. Hii maneno ya goonism lazima isimame. Hawa kina Murkomen lazima waondoke. Hayo maneno ya SHA lazima itatuliwe. There are things that cannot wait for William Ruto to leave office. Hizo ndizo maneno tuta address na mambo ya maandamano. Yale mambo ambayo hawezi ngoja mpaka next year. Hiyo lazima tutatue kwa njia ya
maandamano. So, lengo moja ni kujiuzulu kwa waziri wa usalama, Kipchumba Murkomen.
Hiyo mimi naona iko hapo kwa sababu ameleta maneno ya goonism in Kenya. Ametengeneza vikundi ya wahuni ya kupiga watu, kupiga makanisani. Hivi karibuni ametengeneza kundi ingine ya wahuni ya kunyakua mashamba ya matajiri huko Kiambu. Murkomen mwenyewe Ako na goons, wanavamia shamba ya mtu, wananyakua. Kwa hivyo hii ni maneno ambayo hawezi endelea. Hatuwezi goja ati mwaka ujao tuondoe William Ruto ndio tutatue hii mashida. Hizi lazima itatuliwe mbele.
Okay. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, rais, naibu wa